Leo nataka nikupe stori kuhusu kuku na eagle. Binadamu wengi tunaishi maisha ambayo si ya kwetu. Kuna mzee aliokota yai la eagle ambalo lilikuwa tu liko porini. Baada ya kuliokota, aliamua ende nalo kwake na kulitunza kwa kuku ambaye anatamia, na hatimaye lilitotolewa lile yai, na eagle alikuwa ni miongoni mwa vifaranga vilivyototolewa na yule kuku. Aliendelea kuishi maisha wanayoishi kuku kama kuku wanavyoishi, bila kujua yeye ni eagle, anaishi katika jamii ambayo hahusiki kabisa. Miaka ilisonga, siku zilikwenda. Alifuata hakika kila matendo atendayo kuku, na yeye aliyafanya kama yalivyo. Siku moja alitamani kuruka na alishindwa, alidondoka chini. Alikuwa ndoto zake ni kupaa juu angani, bila kujua yeye ni eagle anaishi kwenye jamii ya kuku. Alizidi kukua, umri ulienda. Siku moja aliangalia juu akaona ndege anapaa juu zaidi angani mno. Alitamani lakini alishindwa, na kumuuliza kuku, akaambiwa huwezi ukawa kama yule. Yule ndiyo master, yule hakika ndiye ambaye anaweza kufanya vile pekee katika ndege wote ulimwenguni. Kwa hiyo yule eagle aliamini na yeye hatoweza, kwa kuwa anaishi katika jamii ya kuku. Anaishi jamii ambayo hawezi akawa kama eagle bila kujua yeye ni eagle. Na ndio hivyo binadamu wengi tunaishi kwenye jamii ambazo sisi ni eagle, lakini tunaishi kwenye jamii ya kuku. Tunaishi kwenye comfort zone. Matamanio yake yalizidi kujaa kifuani mwake na kusema I can do it. Siku moja alibaki mwenyewe na kujipa mawazo, nafanya, na hatimaye alifanikiwa kutekeleza anachokifikiria, kwani yeye ni eagle na alikuwa tu akiishi kwenye jamii ya kuku. Aliamua kufanya maamuzi magumu ya kupaa, kujaribu kwenda angani kama yule ndege, na hatimaye alijaribu, japokuwa ilimchukua miaka karibu 20 kuja kutimiza ndoto yake. Karibu Qurban Story.